Classic. Bwana, mambo vipi? Hii hapa ni NiaMedia. Leo moja kwa moja tumekuja mpaka kipande cha Buguruni kupiga story mbili tatu na mjamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Mgogo Classic. Kama nilivyoanza na Classic, ndo saini yetu ya leo. Jamaa ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok. Ni mshikaji mmoja mwenye virasi, anakuja kwa mtindo wa kurap. Mshikaji ni rapa mzuri sana. Sasa leo tulicheck naye kupitia simu yetu, tukamwomba interview kuja kufanya naye kitu kidogo, watu wamjue ni nani, anapatikana wapi, ana changamoto gani kwenye kazi zake. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni NiaMedia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza. Njoo tumuone na tupige naye story mbili tatu. Hai. Classic. Bwana, mambo vipi? Leo moja kwa moja nimekuja mpaka kipande cha studio fulani hivi inapatikana hapa mitaa ya Buguruni, au sio bwana? Nimekuja kupiga story mbili tatu na moja kati ya mshikaji na msanii wa kurap ambaye ana trend sana kupitia mitandao ya kijamii haswa TikTok. Kama juzi au majana hivi ulifuatilia mitandao ya TikTok kupitia ukurasa wake, kuna video fulani hivi mimi nilikutana nayo ambayo alikuwa ameigiza kama ni kilema ana rap sana. Sasa nikaona sio kinyonge, nisogee mpaka hapa nimtafute tuweze kupiga naye story mbili tatu. Eh bwana, inakuwaje?
Kama ka aniente.
Upo good? Mgosi nani? Mgogo Classic. Watu wanataka kukujua. Mgogo Classic ni mtu aina gani au ni nani?
Mi naamini kwa background ya lifestyle yangu ambayo naishi na kwa clip zangu ambazo naziona, nadhani wengi wana assume maisha ambayo naishi, kwa kuwa wanajua lifestyle yangu iko vipi.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye real sana, si fake. Cha kwanza kabisa, pia ni mtu ambaye huwa napenda kuifikishia azla kitu nilicho nacho pasipo kutumia nguvu kubwa sana. Yaani kwa mimi ni mtu fulani ambaye ni mtu wa kawaida, in short, ni mtu wa kawaida, mtu kama watu wengine na nini, lakini ni mtu ambaye najua kitu gani ambacho nakifanya. Afu nipo katika swala zima la industry ya muziki, kwa hiyo nipo mimi kama mimi in short.
Mziki wa rap ama mziki wa kufokafoka ni mziki fulani hivi ambao unaonekana ni mgumu sana, hata kwenye tobo lake ya kupita pale iko finyu sana. Imekuwaje mwanangu umeamua kuswitch katika upande wa kurap na sio kwenye Bongo Flava?
Kwanza kabisa unajua kuna watu wengi ambao sasa hivi wananiona na nini na nini, nafikia hatua mtu anakupigia simu Mgogo Classic Wizi. Yaani amenikalili jina kiasi kwamba unaweza kusema ni msanii ambaye nianza kutoa hit song labda kuanzia labda hata miaka 5 huko nyuma. Umeona, kwa vitu ambavyo nimevifanya ndani ya miezi 4, I mean. Yaani nimeanza kupost ni na miezi 4 sasa hivi. I mean. Kwa hiyo kabla sijaufikishia huu muziki, yani jinsi sehemu ambapo nimetokea, yani mpaka hapa nilipofikia, kwanza nimetoka mbali sana. Kwa sababu nilikuwa na kipaji, nilikuwa na nyimbo nyingi sana, nilikuwa na uwezo mkubwa sana, naamini na uwezo mkubwa, lakini nikawa sina uwezo wa kupata kiasi cha pesa cha kwenda studio, cha kumchukua director studio na nini, kuingia location kushoot. Kwa hiyo nikawa naumiza akili sana nikikaa ghetto, nakuta nimekaa na washikaji hivi naumiza akili, nafanyaje sanaa yangu iweze kufika sehemu fulani, unajua. So kuna siku tukawa tumetulia hivi mtaani, nipo na wanangu na nini, tumetulia, ndo mara yangu ya kwanza nakutana na mwanangu Montana. Unajua kuna watu wengi wananifahamu kwa jina la Wizi, sijui Montana, yote wananiita mimi na mimi Mgogo Classic.
Ya, hata kwenye nani TikTok pale tunaona Wizi Montana, lakini ndani kuna Mgogo Classic.
Wizi Montana from Mgogo Classic. Yeah, of course. Yeah, jinsi ilivyo pale kwenye account ndio jinsi ilivyo reality kwamba kuna Wizi Montana afu kuna Mgogo Classic. Kwa hiyo Wizi Montana ni mwanangu ambaye ni blessed sana, ambaye tunasapotiana, ambaye kanisupport, ambaye yaani tumetoka mbali, tulishauriana in short, siku ambayo tumetulia na washikaji, mwanangu akaja, hatujuani, tumetulia nini hapa, tunaenjoy vitu vya hapa na pale. Kaja mwanangu kufika, wewe inakuaje kama kawa, afu akanikuta mimi nachana freestyle sasa, tulikuwa tumeweka beat. Kwa alipokuja yeye ametoa hii afu akatulia, kumbe akawa ananisikiliza lakini akawa amekausha. Kwa hiyo kanisikiliza pale na nini, kumbe akawa amenielewa na nini. Kwa hiyo pale washikaji wengine wote wakawa wamenisifia, unajua nini, na wakanipa tano nini, sio maskani kwa nachana. Kanipa tano nini nini nini, nikaona fresh. Kwa hiyo wakati sasa nimetulia kidogo hivi nikaona huyu mwamba mbona kakausha sana huyu. Huyu mwamba huyu atakuwa hajapenda nachokifanya. Kwanza mwenyewe binafsi nikaona usimshobokee hata kumpa hai kwanza nikakausha.
Yeah.
Sasa unajua.
Yeah.
Umeona basi. Kumbe ndo mtu ambaye alibless kuliko watu wengine.
Yeah.
So nimekaa kidogo akaniambia mwanangu njoo kidogo tuongee, tukatoka pembeni. Tukatoka pale akaniambia da mwanangu unajua una kipaji kikubwa sana. Mimi ndo mara yangu ya kwanza leo nimekukuta hapa tumekutana nini, lakini una kipaji kikubwa sana. Natamani kipaji chako kifike sehemu fulani.
Fulani.
Umeona? Natamani kifike sehemu fulani. Japo mimi mwenyewe sina uwezo huo, yani sina nafasi fulani useme wazifa fulani ambao naweza nikakushika tu mkono chapu ukawa mtu fulani, sina uwezo huo.
Na sina pesa ya kusema nitakuwa nakulisha kila siku na kuvalisha nafanyaje, lakini natamani mtu tuumize akili tunafanya kitu gani ili kitu ninachokiimba kiwafikie watu, kwa sababu nilikuwa nikichana nikiwa mboi, yani kiasi cha kwamba hata majirani, yani ni maskani, lakini unajua maskani siku zote watu hawaipendi, lakini sisi huwa tukitulia, kwa sababu sio maskani useme labda si kwa wauni, no, yani maskani ninaposema maskani nyumbani.
Yeah. Kweli nyumbani.
Umeona tumetulia nini sasa, unakuta hadi saa 6, saa 8, saa 10 usiku sisi tunapiga makelele, mimi naimba tu.
Yeah, mko mmepoa tu.
Ya tumepoa na hakuna hata jirani ambaye anakuja analalamika anasema mnapiga makelele. Sana sana unawasikia tu kwenye madirisha huko. Nikisema Mgogo Classic unasikia wizi.
Kweli. Wana support.
Umeona? Wana support. Kwa hiyo mwanangu tukashauriana, akaniambia sasa sikiliza mwanangu, mimi ninachokiona hapa kwa sababu mimi nina simu. Na waso bwana, wewe una kipaji lakini hauna pesa ya kwenda studio wala mimi sina pesa ya kukupa uende studio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina simu. Tunaweza tukaitumia hii simu tukawa tunashoot hivi na unapochana mimi na kushoot, alafu tuna post. Tunaweza tukapata watu wakatushika mkono tukaingia studio tukarekodi tukafanya na vitu vingine.
Yeah.
So ile wazo mwanangu mimi nilibless sana kwa sababu kwanza nilikuwa alinifungua akili, alafu nilikuwa sijafikiria sana vitu hivi. Umeona, kwa hiyo ikawa kama bahati. Basi mimi nikakubali pale na nini, tukakaa hapa na pale hapa na pale kama Mwenyezi Mungu tu. Clip ya kwanza tumeanza kushoot ikapiga watu 1000 ndani ya masaa 10. TikTok, lakini sio Instagram, sio sehemu nyingine.
Yeah.
Kama masaa 10 afu comment zikaja kama 20 hivi. Comment ambazo ukiziangalia ni comment ambazo zote zilikuwa blessed, yani zote ambazo ni za baraka.
Yeah.
Kila mtu anakubali na nini. Ah, basi kwani usifanye kingine. Kwa mimi na mwanangu tukasema kesho tutafanya nyingine.
Yeah.
Lakini kabla ya kesho, wakati zile comment zinaendelea kuingia, kwa mzuko ukatupanda, tukaona hapana, kesho mbali. Kama vipi tushuti kingine.
Yeah. Kingine.
Basi. Mimi nikachora pale, naandika hapo hapo, na kalili hapo hapo.
Yeah.
Anatega kamera, simu, naingia mzigoni.
Naingia mzigoni.
Alafu piga hesabu ni kwamba hakuna kinanda, hakuna studio, hakuna kitu chochote. Unajua? Ni punch ingie, alafu radio tumetegesha pembeni pale imeplay beat, ni punch niende sawa na beat na nini na nini na nini na nini, umeona?
Yeah. Yeah.
Kupitia simu. Basi, kwa hiyo tukatengeneza nyingine nikafanya. Kutengeneza ile nayo ikaenda zaidi. Kwa hiyo tukaona okay, watu wamepokea vizuri. Basi acha tuendelee kufanya.
Fine.
Sio kwamba zote zilikuwa zinaenda, kuna nyingine zilikuwa zinapoa na nini na nini kutoka mimi mwenyewe pia ni mwandishi ambaye sijakamilika. Kwa hiyo una sometimes unaweza kaandika kitu watu wasikipende, au ukakipenda watu wasikipende.
Kweli kweli. Ende.
Lakini ukiangalia kwa wingi wa kazi zangu, kazi nyingi zipo za kuelimisha, afu watu wanazipenda. Kwa hiyo nikaendelea kutoa kila siku. Sasa tukawa tunafikiria, tukisema tufanye muziki fulani kama ya mapiano kuenjoy nyimbo fulani, zile zinataka kwenye beat, zinataka kwenye nini. Sasa hapa kwa sababu jamii sisi tuangalie wapi ambapo tunadili napo. Kama vipi sisi tudili na jamii. Hao wengine tuwaachie hizo nyimbo za kurekodi na vitu vingine na nini.
Yeah.
Sisi tudili na jamii. Kwa hiyo tukaanza sasa, tukawa tunafikiria okay, kuna walemavu. Nikaja nikatoa ile clip ya walemavu ambayo nilikuwa nimekunja mikono.
Yeah.
Watu wengi sana mule walikuwa wanatuma emoji za kulia, wengine wamekuja DM, kaka umeniliza, sijui na nini, pole sana. Wengine wanataka kunipa hadi msaada, wanajua mimi ni kilema.
Yeah.
Lakini kumbe nimetumia sanaa yangu kuifikishia azla ujumbe kwamba walemavu wanateseka na nini na vitu vingine na vitu vingine. Na katika ile video ya walemavu nimezungumzia yatima na vitu vingine. Kitu ambacho kwanza ilienda like tu ilifika K13, comment 600 nakumbuka. Sasa kama ilifika hivyo, kuna wasanii ambao wametoa nyimbo za kufundisha ambazo hazijafikia hata level hiyo. Na ukiangalia kwa comment pale kuna watu wengi ambao wamejifunza, wamependa, wamesaidia maskini kupitia ile clip.
Kabisa. Ile.
Lakini pia bado soko kama halijaniona.
Yeah.
Umeona, lakini watu wanapenda. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, sio lazima nijiforce niende kwenye media. Hawa watu walionipenda acha niendelee kuishi nao. Ambao ninao hawa acha niendelee kuwapa vitu wajifunze zaidi. Kwa hiyo tukaja hapa na pale, nikaja kukutana na mwanangu Mr. Mwanya. Tulikutana kimikasa sana. Lakini nitaelezea nadhani.
Mr. Mwanya, good luck.
Yeah, good luck Carlos.
Yeah.
Mwanangu sana, ndugu yangu, pacha yangu, yani ni blood zaidi ya blood.
Yeah.
Tumekutana kwa mitikasi mikubwa sana lakini nitaizungumzia next time. Kwa hiyo yule mwanangu tukaja tukafikiria, tukaona hapana. Mwanangu baada ya kukutana na Mr. Mwanya, akaniambia mwanangu, unajua unadili na jamii sana. Kwa nini tusizungumzie ukimwi? Nikamwambia ukimwi poa, haina noma. Kuna beat fulani nilikuwa napiga ilikuwa pa Otile Brown na Alikiba. Ilikuwa inaitwa Feeling Love, sijui inaitwaje.
Yeah.
Nikaipenda ile beat, nikamwambia mwanangu iache hiyo beat, akaiacha beat. Kwa hiyo nikaanza kuicholea ukimwi. Nikapita verse moja ile nikakwambia, sikia dokta, wala usinipime, najua shida ukimwi, sina shida nyingine. Sikutafuta kazi mimi nikaitumia mashine. Leo nipo na huyu, kesho nipo na mwingine. Waambie ndugu na jamaa waandae sanda, maana muda so mrefu wataimba parapanda. Nimekonda nipo hoi juu ya kitanda, zinitoshi nguo hata nikifunga na mkanda. Nikikohoa damu, nikikojoa damu, mbavu zinanibana mwili ndo sintofahamu. Si niliona tamu, nikaila kwa hamu, sikuchagua tunda sasa kanikuta ya damu. Najua kupona Tena haiwezekani. Kwa elini masela ndugu zangu mkoani, mademu lonunua kutaka ni mwage ndani, na sina ta mtoto atelisi mziki ni nani? Umeona? Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ukisikiliza ndani yake ina ujumbe mkubwa sana.
Nakubali. Eh, bwana, hebu chukua kwanza uzito kwanza. Nakubali.
Wala wala. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ukisikiliza ndani yake ina uzito mkubwa sana na ujumbe mkubwa sana ambao kwa jamii nasema ule ujumbe uliifikia jamii yani ipasavyo, kwa sababu ukiangalia kwenye comment mule watu wengi sana wamefunza.
Yeah. Yeah.
Licha hivyo ile clip nilivyoipost kwanza, Sky akaichukua akaipost Sky Tanzania, umeona, akaipost afu akaandika pale bless nyingi dogo, akafanya kitu kikubwa ambacho ukiangalia ni kitu ambacho shehe kukifanya Feruzi akapewa gari, umeona.
Sky Tanzania. Yeah.
Kwa hata na yeye angeangaliwa kwa jicho lingine, kafanya kitu kikubwa sana ambacho kimeiteka jamii.
Nyingine. Kweli kweli.
Ile clip unakuta watu wengi, kila mtu anayo kwenye simu, umeona. Sijakaa sawa, ikaja kidogo tukafanya clip nyingine ilikuwa Yanga na Simba, akaposti Msami akasema huyu mwanangu ana talent sana, kitu anachokifanya kikubwa, afu anateka jamii, kwa sababu ilikuwa ni mechi inachezwa, niko mimi na Mr.
Yeah.
Mwanya na mwanangu Wizi na familia yangu akina Suncha, wanangu kibao, tumekaa tunaangalia mpira hivi wa Simba na Yanga, ilikuwa anacheza sio Simba na Yanga, ilikuwa Simba na madogo fulani hivi waliwafunga Simba tatu ilikuwa juzi ile Simba walifungwa tatu, unakumbuka?
Yeah. Yeah, ile ya juzi ile. Yeah. Yeah. Walichezea mkoani huko. Yeah, naikumbuka.
Unaikumbuka ile? Sasa ile sisi tumekaa tunaangalia hivi, wenzangu wanaangalia, mimi kila hadi Morrison anapiga pasi mimi naandika mistari verse. Morrison kapiga pasi, sijui nini kalegea kabili nasi, anashuka na verse.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaa nachora. Kwa mwisho siku imebakia kama dakika moja hivi mpira uishe, mimi nikatoka nikanyanyuka nikarudi nyumbani.
Yeah.
Nikamwambia wanangu mtanikuta. Nimefika nyumbani nikatoa kwenye simu, maana nilikuwa naandika kwenye simu. Kwa hiyo nikaiandika kwenye daftari ile verse. Kwa wanangu wanarudi mimi tayari na verse, nikamwambia mwanangu Wizi Montana.
Yeah.
Oya mwanangu, kamatia kamera na kazi, tufanye kazi. Mr. Mwanya akaniambia kazi gani? Nikamwambia mwanangu pale nimepata tukio nimeshalicholea nini. Akaniambia ehe mwanangu tuue. Kwa hiyo nikarudi kwa Mr. Mwanya pale akaua. Kwa ile tulivyoua Msami akaposti, sijui nani akaposti nini, wakasema wewe. Kwa watu wote wakawa wamekaa attention kwamba wakaona udogo anafanya kitu ambacho kinaiteka jamii, kile kitu reality.
Jamii.
Na mimi sipendi kufake, ndio maana ukiangalia hata maisha yangu au sio bana, siwezi nikafake eti sijui nianze kuvimba nifanyaje, sijui natumia gari niposti na nini. Maisha yangu yale yale. Unaona zile clip nipo kwenye nyumba ya udongo, ndio geto langu, ndio nipo mule, si ndio?
Yeah.
Endapo mziki ukilisogeza au watu wakiendelea kunisupport, kama nitasogea basi wataona hata clip zangu nipo kwenye gorofa, nipo kwenye nini, hapo ndo nimesogea.
Yeah.
Kwa mtu anaweza akaona au jamaa kafanikiwa, lakini kabla hujasema wewe angalia nafanya kitu gani. Kama bado nipo kwenye nyumba ya udongo, basi ujue bado sijafanya nini, hamna mwekezaji.
Fanikiwa.
Kufanikiwa pia nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi siangalii pesa, ila mimi naangalia jamii, je, inajifunza kupitia kile ninacho kifanya.
Kweli. Yeah.
Umeona? Kwa sababu mimi akili yangu siwazi kutafuta kiki, siwazi kutoboa kuwa maarufu, sijui kama wakina Chris Brown, sijui nani.
Yeah, yeah.
Mimi nachowaza dunia nzima niifundishe kupitia mziki wangu. Pale napoona kuna kosa, kuna nini. Kuna nyimbo moja Professor J alitoa na Stamina, ilikuwa Stamina alikuwa anamchana baba yake, sijui baba sijui nini, unakumbuka ile nyimbo?
Yeah, anamlalamikia kwamba hajamsomesha nini.
Ile nyimbo kuna clip ambayo nilifanya ilikuwa remix yake ambayo pia nilifanya kupitia simu. Niliandika mimi nikajiweka kama mtoto wa kambo, yani mtoto wa kambo afu hata yaani kwa nini amchane baba afu hadharani mbele za watu? Hiyo ni aibu, ni kwanza ni tabia mbaya. Huwezi kumchana babako hata kama unamwambia ukweli mbele za watu, inakuwa ni kitu ambacho impossible.
Yeah. Kweli huwezi.
Umeona? Kwa hiyo nikaona acha ni mchane huyu kwamba kweli hata kama baba kakosea, muite pembeni, ongea naye, lakini usimchane sehemu kama hizi. Alafu kuna verse moja niliandika, sio kama nikumbuka, nakwambia hauna aibu, hauna haya, unamjibisha baba. Hivi umekunywa au kabla ya kuja ulivuta kabla? Umesahau ulibeba zege ulipolilia bwabwa, leo namkunja kwa dharau mbele za watu na mkaba. Dadi, naomba msamehe tu, labda juu ya litendalo asisikia la mkuu, si ndo atavunjika guu. Leo ataona safi, kesho ndo ya majuto mjukuu. Hivi ukipewa laana kaka utafanya nini? Ugomba zaza uingili uishi kama mimi. Yani hivyo. Kwa hiyo nikale nimeifanya remix yake ambayo ilikuwa ikaifanya jamii ikastuka kwanza, kitu nilichokifanya kikubwa kama kile, lakini kinafundisha zaidi ya kile.
Yeah.
Sio siseme zaidi kwamba wamefanya kawaida, hapana, wamefanya wamefikiria, lakini mimi pia kama vile movie unavyoona kuna part 1 na part 2, si ndio?
Sure.
Kwa hiyo mimi nikajaribu kufanya kama part 2. Blaza amini Professor J akabless ile clip nimepost tu, Professor J akawa ndo mtu wa kwanza kucomment, akaandika hatari sana, akanyosha mikono pale na fire kibao.
Yeah.
So mimi nikaona blessed kweli, ninachokifanya kinaonekana na watu wanapenda na watu wanaona kuna kitu gani ambacho kipo kwangu.
Inaonekana, yeah.
Sema tu ni bado wawekezaji labda ndo hawajawekeza, lakini mimi pia sitegemei yao. Mimi naendelea kufanya kazi ili kuifunza jamii zaidi, na nyimbo za kuenjoy zipo, na kazi ndo kama hivyo. Nimeanza kuachia nyimbo yangu ambayo ya kwanza kabisa ambayo sisikii kama hivi ambapo mmenikuta hapa studio. Hii ndo studio yangu na ndo studio yangu ambayo imenibless nyimbo ya kwanza ambayo nimeifanya, Ambayo ndio sisikia, ambayo nimeachia sasa hivi, naamini na kama siku tatu ndio na K moja, na YouTube ni mpya Mgogo Classic pale na nini, subscribe zinazidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa shout out kwa wanangu wote wanaendelea kunisupport. Kwa kama bado mtu hajaiona, aingie ione hiyo kazi ambayo nimeachia sasa hivi. Watu wanaipenda sana na wameipokea vizuri. Kwa nasema ni baraka tu za Mwenyezi Mungu ambazo kanibariki tu kuingia studio mara ya kwanza hapa kwa mwanangu, mwanangu kani bless. Na kweli jambo limefanya nini?
Imeenda.
Limeenda. Yeah. Kwa ni
Ya, Waswahili wanasema kwamba kizuri kinajiuza, na wewe clip zako ni nzuri, zimejiuza, imepelekea mpaka mimi kuweza kuiona na niliona kupitia mtandao wa TikTok. Kwa nini sasa Mgogo ukaamua kwenda TikTok wewe na mwanao Montana, mkasema ah, ngoja tu switch katika TikTok, maana umesema mwanao alikuwa na simu, wewe hukuwa na simu, akakwambia mimi nina simu, tufanye kitu fulani tusogee. Ilikuwaje mkachagua TikTok na sio mitandao mingine?
kwa sababu kwanza tuliangalia industry sasa hivi inaangalia kitu gani. Tuliangalia kwanza watu wengi sasa hivi wapo kwenye social network gani.
Yeah.
Unajua mziki unataka uende na watu ambao wanataka.
Yeah.
Sio uende unavyotaka wewe. Utaenda ndio unavyotaka wewe, lakini uchukue na mawazo ya watu wanataka kitu gani.
Sure.
Ushanielewa?
So that.
Ukiangalia TikTok ni platform ambayo inawakuza watu wengi kwa haraka. Ukiangalia sasa hivi maarufu wamekuwa wengi sana, hapo wengi wanatokea TikTok.
Yeah.
Umeona, kwa sababu kwanza ni mtandao ambao hauna iana. Hauna sijui cha nani star, nani sijui sio star. Ukifanya kitu kizuri watu wanapenda, wanakusupport.
Naenda. Yeah.
Na kuna watu wanatumiana mpaka gift, watu wanatumiaga, nikiingia hata live watu wanatuma gift na nini zawadi, mtu anapenda kile unachokifanya. Na vijana wengi wanatoboa kupitia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumekaa afu na kipindi hicho TikTok ndio inaanza.
Yeah.
Umeona? Tukakaa tukafikiria sema tukianza na Insta ndio kwanza uanze na followers moja. Huku TikTok napo hatupajui, lakini acha tuanze napo huku afu tutarudi Insta.
Baadaye.
Umeona kama tunachokifanya kizuri kikipendwa huku basi na huku napo pia kitafanya nini?
Yeah. Amen.
Kitapendwa. Kwa hiyo tukaanza na TikTok. Kwa hiyo tumefanya TikTok kama miezi miwili ndio tukaja kukumbuka na Instagram. Tumeanza Instagram sasa hivi na miezi miwili ndio hiyo inafikisha viewers sometime hadi 60,000 laki sijui ya inatembea.
Natembea.
Na ukiangalia ni haijafika na inakimbilia K sasa hivi.
Yeah.
Umeona na miezi miwili imeanza, yani followers mmoja mpaka imefika followers sasa hivi inaenda 8,000 na hisi. Umeona 8,000 inaenda 8,000. Wizzy Montana Mgogo Classic ukiingia pale Instagram.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia tayari ni mashabiki wapo wengi, watu wanaopenda, wanajifunza wengi, yaani hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahi kama muziki wangu unafundisha watu, mimi nafurahi hata kama hujanirudishia kitu fulani, lakini kitu ambacho umenirudishia kikubwa mimi ni heshima na watu wanapojifunza vitu vingi, matatizo na pala watu wanasaidiana kupitia nyimbo zangu, watu wanakumbukana kupitia nyimbo zangu, watu hawaachani kwenye mapenzi kupitia nyimbo zangu.
Yeah.
Ukiingia kwenye nyimbo zangu za mapenzi nikiimba, naimba mapenzi ndio kama wengine wanavyoimba, lakini ukizisikiliza zina ujumbe tofauti kidogo. Yaani zinakuwa zina ladha, lakini kuna kitu tu lazima nifundishe. Yaani siwezi kuimba bila kufundisha, kuweka kitu cha kufundisha pale katikati.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo. Yeah.
Katika nikija kwenye upande wa muziki wako, umetoka wapi na huu muziki? Yaani ulianzia wapi? Safari yako ya kwanza ilikuwaje? Na wewe ni mzaliwa wa wapi? Au ni hapa hapa Dar ulianzia muziki ukaja hapa mara hapa panaitwa eh?
Yeah.
Ukaja hapa kwa mwanao studio au na mwanao nani Montana, mmekutana ukasema ah, mimi na mwanangu mtu fulani producer, twende. Muziki wako ulianzia wapi?
Da se kunikumbusha mbali sana. Mimi kwanza ni mzao wa Dodoma. Mimi nimetokea Dodoma, ndio maana watu wengi wanasikia kabla sijaanza kuchana tu lazima utasikia Mgogo Classic Wizi.
Yeah.
Mgogo Classic sio fake, ni Mgogo kweli kabisa.
Yeah.
Yani ni Mnyakaya, unawahi Dodoma, Wagogo wenyewe wanaelewa.
OG.
Kwa hiyo ni Mgogo, alafu pia nina hamu sana ya kuinyanyua Dodoma tena, kwa sababu ukiangalia kama blaza zangu marehemu Albert Mangwair alisha rest in peace, amefariki.
Yeah.
Na ukiangalia ni blaza ambaye yeye mwenyewe pia ashawahi kuniambia, mdogo wangu, kitu unachokifanya ni kikubwa. Leo na kesho unaweza ukawa zaidi hata yangu mimi.
Eh, bwana usitaki kuniambia kwamba nani Albert Mangwair Sheikh kupa mablessing.
Mimi ni blaza.
Yeah.
Ni blaza, yani si ni blaza, yani kwa sababu yeye alinichukulia mimi kama mdogo wake kutokana na wote sisi ni Wagogo.
Kabisa. Yeah.
Alafu tulikutana Dodoma, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa kama na miaka 12, ilikuwa kwenye tamasha, alikuwa Kibaigwa pale.
Yeah.
Mangwair alikuwa anaimba. Mimi nikaenda kuomba mic nifunge. So unajua yeye ndo anaondoka kwenye magari, wanataka kupanda panda magari, wanajiandaa. Mimi nimeenda kuomba mic nichane freestyle, watu ndo wanaondoka ondoka.
Yeah.
Nikaanza kuachana wale watu ambao wanafanya nini?
Ondoka.
Wanaondoka. Sijui namuona dada anaondoka na kibegi, sijui nimebakia mwenyewe tu kwenye stage, sijui na nini.
Mafro. Yeah.
Ngwea akastuka kwanza akasimama kule kwenye gari.
Nani huyo?
Nani huyu? Alafu kisauti chenyewe kinaonekana kabisa hakina punch sana cha kitoto, lakini mistari fulani ambayo imekaa sawa.
Dogo. Konki.
Akarudi akanisikiliza kwanza, akasimama, mimi nikaa sijamuona, akajua sijajua kama akame kwa kama amesimama ananisikiliza. Baadaye ndo akaja akanifuata baada ya ile show pale, akanipa kama 50,000 nakumbuka.
Yeah.
Akanipa 50,000, tukaenda hadi kwa mama, akaniambia pale, mama, huyu mwanao mblesi sana, kama anasoma basi msimamie sana kwenye masomo, pia muangalie na upande wa pili ana kipaji.
Yeah.
Umeona? Kwa Basi baada ya hapo ndo nikaona kumbe mimi naweza. Kwa hiyo nikaendelea kufanya. Mwisho wa siku sijakaa sawa, ndo marehemu amefariki.
Yeah.
Umeona, tayari alikuwa ni linki nyingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na asu, siku moja nikutane naye tufanye jambo, naye mwenyewe alishaniahidi. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufariki mimi ile roho ikaniuma, afu nikifikiria alishanipa zile best, nikaona sasa mimi nataka nivae uhusika wa Ngwea kwenye njia yake.
Tupite humo kwenye njia yake.
Ndio maana ukiniangalia mimi kwenye freestyle konki, ukija kwenye uandishi ndio usiseme.
Yeah. Yeah.
Na style yote ya muziki na uwezo wa kuifanya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yeye ndo pia anapitia njia zake yeye marehemu Tupac. Umeona? Ndio watu ambao mimi wapo. Ukiingia hata kwenye DP yangu ya Instagram sijaweka picha yangu, nimeweka picha ya Tupac tokea naanza, from naanza kuposti mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo kama ningekuwa na shobo na maarufu sana, ningekuwa pale nimeweka picha yangu ili mtu akiingia nikute mimi, lakini mimi nimemweka pale Tupac.
Sure. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba safari yako ya muziki ilianzia ulikokuwa unamuona Ngwea Dodoma kule, ukamwona yeye kupita mule mule.
Wakina, yeah, of course. Ndo nikaja huku Dar. Sasa kuja huku Dar kwa nikaa na hustle na nini na chana chana, lakini watu wengine wakawa waniamini.
Da, ulikuja mwaka gani?
Dar nimekuja mimi kama 2006 hivi.
Hapo ulikuwa na ndugu tayari pa kufikia nini?
Ya, babangu mimi yupo huku, mamangu na babangu waliachana tokea mimi nimezaliwa. Kwa hiyo babangu yupo huku, nilikuwa nakuja huku nakaa kwa baba narudi kwa mama, nilikuwa mtukutu sana.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo baridi. Kwa hiyo nilivyorudi tena huku sasa ndo nikaanza nimeshajitambua hapo na hustle sasa kweli nimeamua hebu ngoja nisimame kwenye muziki kwa sababu mbona kama mkubwa yule alifariki mwenyewe aliniambia mimi naweza.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kuhustle, tukaenda kwenye studio za kina Mr. Blue na nani. Watu wanakuambia unajua, lakini mtu akushiki mkono.
Yeah, kweli.
Unajua hicho kitu kaka kinaniumiza sana, kinaniumiza sana, nimezunguka sana, nimeaso sana, nikaa naandika mwenyewe, najifunza, sijafundishwa na mtu muziki, najifunza kupitia watu, namsikiza Yankila anaimba nini. Anaandika mashairi yake anapangilia hivi, okay, mimi naweza nikaandika hivi, nikiongeza na cha kwangu kinakuwa kitu kingine.
Yeah.
Kwa hivyo nikafanya mwisho wa siku ndo nikaanza hadi nikadumbukia hadi kwenye. Kwanza nilikuwa nafanya na comedy hizi za mitandaoni, clip nyingi sana nilikuwa natumia kule, jina langu kubwa ambalo linafahamika ni Boya cha kulialia.
Yeah.
Kwa nikaja nikaona comedy nazo pia nafanya ndio nafahamika, lakini hazinipi manufaa, pia jamii haijifunzi, napiga cover nimekaa na mapisi ya hii nguo namna gani vipi, nikaona hii sio poa, acha nifanye muziki nielimishe jamii, kwa sababu nimetumwa kwa ajili ya kuelimisha jamii, kufanya jamii enjoy, jifunze, iburudike.
Yeah. Mm. Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo baada hapo ndo nikahamia kwenye clip na mwanangu Wizi, tukawa tunapambania na Mwanya na watu wengine. Kwa kupambania hapa na pale ndo mwanangu akawa amenipigia simu. Kuna mwanangu mmoja anaitwa mwanangu Wizi, Wizi Star.
Yeah.
Ambaye Wizi ni zaidi ya ndugu yangu, leo ni midei yake hapo nimesahau kumuishi.
Yeah.
Ni mwanangu sana. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye
Bwana Wizi, happy birthday popote ulipo.
Wizi ametoka.
Yeah.
Sasa kuna wizi wengi. Kuna huyo mwanangu naye wajina, Wizi mwingine.
Yeah. Yeah.
Huyo sasa alinipigia simu atufahamiane.
Yeah.
Akanipigia simu, blaza, unajua sana, unajua. Unajua sana, mimi kuna studio nipo mwanangu, nilikuwa naomba kama vipi tokea kwanza tuongee.
Yeah.
Natokea namkuta mwanangu hapa alikuwa na mimi yeye anaitwa Jomba Beat, lakini mimi simuiti Jomba Beat, yeye mwenyewe anajua. Mimi namuita Winston kwa sababu tumetoka mbali kwenye ile Winston imetutoa mbali.
Yeah.
Unajua? Kwa siku ya kwanza naingia hapa studio na nini, mwanangu Wizi ananiambia mwanangu blaza sana ile blessed, ndio mara kwanza tunakutana.
Yeah. Yeah.
Karibu sana, usiwaze, nipo na mwanangu Jombe. Mimi watu wengi wameniona lakini hamna alinisupport nikaingia studio.
Yeah.
Umeona? Wamenisupport ndio wapo, lakini watu ambao walikuwa nao wanataka kitu kupitia mimi.
Wewe.
Lakini mwanangu akaamua kuni bless, yani wameni bless, eti wameni bless. Wameni bless, yani ile unajua kabisa huyu mtu kaamua kunisaidia kweli kutoka moyoni. Yani sio ile anitumie au afanye kitu fulani kwa ajili naye anufaike kitu fulani. Unajua?
Yeah.
Ukisikiliza nyimbo ya Sisikii ndio nyimbo ya kwanza, na ukisikiliza ile nyimbo ni producer, unajua kabisa producer kaumiza akili kutengeneza beat kali kama lile.
Kichwa. Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Alafu ukipiga hesabu hujamlipa mtu au hujampa chochote, huna undugu naye, alafu aumize akili akae aache kazi zake ambazo kuna wasanii wamekuja wamepanga foleni inabidi wafanye kazi wamlipe hela, lakini akawaacha.
Yeah.
Hem, tufanye kitu mwanangu. Una kitu, hem tufanye kitu kweli.
So nje ya kufanya clips, kutuma TikTok, kutambaa na wasanii wakubwa kuweza ku comment katika page yako kama kina Professor J wamekubless au kina Msami, ushai kutumia muda wako na wasaa wako kumtafuta msanii ama producer, bwana bro hivi na hivi, au wanaishia tu kukupa mabless alafu wanatoboa?
Mimi labda nachotaka kusema kwamba mimi si. Wapo ambao nimewatafuta na wapo ambao sijawatafuta.
Yeah.
Lakini na wote ambao wote wamenibless kweli, wamenibless kweli. Ukiangalia kama Rapture ni mtu ambaye amenibariki kweli, kwanza aliniposti, akaja akacomment kwenye page yangu.
Yeah.
Mtu kukusupport sio mpaka ufanye naye nyimbo. Yeye tayari ni mtu mkubwa, yeye yupo kwenye linki nyingine.
Kweli kabisa.
Kuja kucomment kwangu, kuview, kuchukua clip, kwenda kuposti kwake ni kitu kikubwa sana. Ushaona? Hata wewe mwenyewe kama unifuatilia umeingia tu kwenye account yangu ukakutana na comment ya Rapture, lazima utaona basi huyu atakuwa na kitu.
Yeah. Ana kitu.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo pia DM nimeongea naye vizuri, mwanangu unajua pambana, akaniuliza hivi na hivi na hivi fresh. Kwa hiyo wewe huwezi jua background ya mtu. Unaweza ukaona mlaumu, ah huyu hawezi kunisaidia, mbona anisaidii, mbona anaona hivi, hujui naye background yake iko vipi.
Yeah.
Unajua wewe watu wengi wanaona wasanii wakubwa lakini hawajui background zao ziko vipi.
Wako vipi? Yeah.
Mtu yuko kwenye management ya wewe, yeye mwenyewe yuko kwenye management afu akuchukue wewe tena inakuwaje?
Yeah.
Labda management yake ndio ikuchukue wewe. Msami alinipost hivi blaza, akaja DM akaniambia mdogo wangu unajua. Akanishauri vitu vingi sana ambavyo vimenijenga nazidi kubadilika kila siku. Pia amenibless na kazi naye, lakini soon watu wataiona na kazi naye ipo.
Yeah.
Umeona hivyo. Kwa watu wengi kama hivyo wakina Prof Rayvanny kupitia Instagram.
Yeah. Kupitia TikTok au Instagram. Yeah.
Ya, nilifanya clip moja hivi nikaposti, ndo mtu wa kwanza kucomment. Nikamshukuru sana naye nikaenda DM akaniambia mdogo wangu uko vizuri sana. Uko vizuri sana.
Yeah.
Ila endelea kuongeza juhudi. Endelea kuongeza juhudi. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja kwako. Pambana sana.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tayari ni spirit ambayo kanipa kubwa sana ambayo mimi inanipa nafasi kubwa ya kuongeza juhudi, kufanya kipaji changu kisogee na yani hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi naendelea kukaza kila siku.
Yeah.
Yeah, kupitia wao ina maana ndio nimefikia hapa nilipo.
So yeah. So nje ya support ya wasanii, vipi ulivyoanza mziki nyumbani? Baby, mama, nini akasema, ah, mwanangu umeanza mziki, hajachukulia aina fulani hivi, ah, mwanangu mbona unaanza mziki afu kucheki ni rap. Watu wengi wanajua kama rap ni mziki fulani wa kigumu alafu ni wa magangster fulani.
Na uaminiki.
We mapokezi yalikuwaje kimtaani mtaani kwa mama mtu nini?
Mimi nakumbuka kwanza kabisa, kwanza mimi mtu wa kwanza kabisa kubless kipaji changu ni mama yangu mzazi.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nakaa na mama yangu mkoani, tulikuwa tunakaa wenyewe wawili kipindi mdogo.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa nakaa na mama. Kwa hiyo nilikuwa sometime mama akiacha hela hivi na nini, anaweka hela ndani zile za vikoba sijui na nini na nini na nini. Mimi napita nazo 20,000, 30,000, naingia studio vya mtaani, naenda kurekodi nyimbo.
Kurekodi.
Si unajua?
Yeah.
Narekodi nyimbo afu natoroka nyumbani hata siku tatu sirudi. Yaani kwa sababu najua ile kesi inapigika.
Yaani jambo lako lishaenda.
Ehe. Kwa hiyo mimi kule naenda rekodi nyimbo. Kwa pale ninaporekodi nyimbo sana najitahidi nifanye ngoma nzuri ili nikirudi kwa mama, nimwambie mama nimefanya kitu fulani hichi hapa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza niliiba 30,000 nikaenda studio nikafanya ngoma. Alafu nikapotea nyumbani kama siku tatu, mama kanitafuta hadi polisi na nini na nini na vitu kibao.
Yeah.
Mtoto atakuwa chokola sasa hivi sijui na nini, kwa nini hivi na hivi.
Yeah.
Narudi nyumbani na nini nakuta kesi, mama kanikanda, alipomaliza kunikanda kanipiga vizuri. Baadaye tunakula, nikamwambia bwana mama, mimi kweli nilitoroka lakini mimi napenda nini? Muziki.
Yeah.
Na kitu nimekifanya hichi hapa. Mama naeka ndo anasikiliza nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Ficha Makucha. Umeona? Na Mungu alivyokuwa ananibless, yani nyimbo ya kwanza yenyewe nilikuwa nimeandika ilikuwa kufundisha jamii. Umeona? Basi kwa hiyo mimi kama nabii fulani hivi ambaye nahubiri kupitia muziki wa hip hop, lakini sio mpaka nitaje jina la Bwana.
Yeah.
Basi.
Tumeona ngoma mpya, ngoma inaitwa Sisikii au vipi? Mapokezi yake yapoje na Sisikii umefanya kwa nani, producer gani, studio wapi au ndo mwanao ambao umemsema hapa? So watu wanataka kumjua ni imekuwaje na mapokezi ya nyimbo hiyo Sisikii yapoje?
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema katika maisha yangu
Yeah.
sijui nimshukuru vipi Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ni mtu ambaye kwanza hanitupi, si nasema mtu tuseme yani Mungu hanitupi, ananishika mkono na ananibariki kwa kila anachokifanya. Huwezi amini account nimefungua mpya na siku tatu.
Yeah.
Sasa hivi na subscribe 200 na viewers YouTube.
YouTube ya.
Nyimbo nimeachia ina siku tatu ina K sasa hivi inaenda K 2K.
Yeah.
Umeona, na ina comment za kutosha, ukiangalia comment karibia zinakaribia 100 sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa ukiangalia ile mapokezi ambayo yametokea pale ni makubwa sana. Alafu ni mapokezi ambayo kabla hayajatokea pale, producer ambaye nimekutana naye akanifanyia ngoma. Kabla hata hajanifanyia alikuwa ananiambia mwanangu, yani mkono tunaotengeneza hapa. Sawa, wewe fanya kama ufanyi tena na mimi nafanya kama sifanyi tena.
Yeah. Yeah.
Kitu kitakachotokea hapa basi ndio hicho hicho tunachowapa jamii.
Yeah.
Umeona? Hatujui watu wakipokea vipi, lakini tufanye kama hatufanyi tena. Ukisikiliza Sisikii ni ngoma fulani hivi ambayo kwanza tu title yake Sisikii. Kwa mtu atakuwa anajiuliza, ah, huyu sisikii, asikii nini? Yaani kaimba sisikii, ah, sisikii, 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 sisikii nini?
Yani.
Unajua? Lakini ukija kusikiliza nilivyotiririka nayo, kweli nazungumzia kitu ambacho sisikii, lakini vile vitu ambavyo nilikuwa navichana mule ni vitu ambavyo yani conscious, yani ladha fulani ambayo mtu ukisikiliza anatamani usikilize, urudie tena, urudie tena. Ah, kweli asikii, kweli sisikii.
Yeah.
Unajua? Afu mwanya akaja kuua mwishoni kuongea zile sijui nini, shuba miti wewe sijui nini, yani ilikuwa hatari sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulitisha, afu ilikuwa kama ni freestyle, ilikuwa ni hapo kwa hapo. Mwanangu anipa idea, ah, mwanangu tufanye hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ya nasema kwamba imepokelewa vizuri sana hii nyimbo na mimi nimependa pia, waendelee kunisupport mashabiki na washukuru sana.
Yeah.
Wamenipokea vizuri na mimi nawaahidi siwezi kuangusha. Yaani siwezi kuangusha. Leo nimeanza na Sisikii na nitawaletea vitu vingi vikali zaidi ya Sisikii.
Kwa hiyo issue ni kuendelea kuwa macho na mimi, waendelee kufuatilia akaunti zangu, waendelee kusubscribe, waendelee kuview, kucomment.
Yeah.
Kazi muda wote. Mimi kila siku napandisha kazi. Yaani kila siku napandisha kazi, nategemea kazi gani, lakini kila siku lazima watu waenjoy kupitia platform zangu nilizonazo.
Yeah.
Yeah.
Ile idea ya kujifanya kilema niliona mwanzo ikanivutia sana. Nani alikupa ile idea ukasema, ah, ngoja mimi nitembee na hii hapa na nitachukua attention ya wananchi. Wakiona wataipenda na content ambayo umetumia mule kiukweli ilikuwa ni ya kugusa sana. Kama ulikuwa kama kijana fulani hivi mwenye ulemavu ambaye anaelezea ana shida, anahitaji msaada, mama akafariki, sijui ndugu anamtenga, au sio bwana? Kwa nani idea ilikujaje kufanya kile kitu?
Da. Yaani kwanza kabisa, yaani si nikwambiaje, yaani iko hivi kwamba mimi mama yangu mara kwanza alikuwa yuko mzima, alikuwa yuko poa kabisa, alikuwa na miguu miwili na nini na vitu vingine, alikuwa anisupport kama ninavyokuambia, baadaye akawa ananipigia hela za studio na vitu vingine.
Yeah.
So nilipokuja huku kwa baba, wakati mama yupo kule, kwa bahati mbaya alianza kuugua. Kwa mguu ukaanza kuwa mweusi, alikuwa anajiweza, anafanya business zake na nini, na mimi huku nikawa napambana na ufundi ujenzi na nini.
Yeah.
Kwa mguu ukaanza kuota weusi, ule weusi ukigonga mguu unalia kama chuma. Unajua eh? Nge, nge, yani kitu ambacho cha ajabu, ni kitu ambacho kinashangaza, cha ajabu sana. Unalia kama chuma, afu ule weusi ukawa unapanda. Sasa kwenda kupima hospitali, kupima ukimwi hakuna, pressure hakuna, sijui nini hakuna, kila kitu hakuna, afu ule weusi unazidi kupanda. Kwa wale madokta wakawa, kwa sababu mama kule mimi ndo kila kitu. Tumezaliwa wawili lakini dada yangu yeye alisha separate kimtindo.
Yeah.
Basi kwa hiyo madokta mama kama hapa namba kama nipigia hapo mdogo. Yaani juzi juzi kati tu mmoja hivi, lakini bado nilikuwa yanki yanki. Yaani kabla nilikuwa na kama 20 miaka.
Yeah.
Kapigwa simu na dokta, ananiambia bwana sikiliza, mama yako hali yako alionayo mguu inabidi ukatwe. Yaani kwa sababu weusi hana ugonjwa wote, hatuna dawa ya kumpa, hatuna sindano ya kumchoma. So weusi ukipitiliza goti hapa, ina maana ukikatia kuanzia kwenye goti huku tayari umeshamwekea damage, damu zitatoka nyingi, anaweza akapoteza uhai.
Maisha.
Kwa hiyo kama mnawahi kukata, mwahi kukata mapema. So kukata nayo pia ilikuwa inahitajika hela. Na kule ndugu hapo kijijini unakuta ndugu ndo kama hivyo, watu wanalima, wanafanyaje, hali ngumu na nini, mara jua sijui limewaka sana na nini. Kwa mwisho siku ndugu amejichanga na pale shughuli hamna.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipambane huku sasa huku. Nikapambana na ufundi ujenzi na nini, nikatuma hela mama akakatwa mguu. Sasa baada ya kukatwa mguu, maisha ambayo yalianzia pale mpaka hapa mwenyewe nilipofikia. Kwa sababu mpaka pale nilipofikia mimi sipo nyumbani, sipo kwa baba, sipo kwa baba, nipo mimi mwenyewe naishi na ndugu zangu ambao nimekutana nao kupitia industry yangu ya muziki ambao naufanya.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Basi kwa mama yangu baada ya kukatwa mguu sasa life ndo likawa limechange. Kwa business akawa anashindwa kuzifanya, na misaada ilikuwa ni ya siku mbili tatu tu ile kila mtu kuonyesha moyo kwa kusaidia, lakini ikafika hatua kila mtu ana separate kwa sababu kila mtu ana matatizo yake.
Yeah.
Umeona, mtu atakusaidia wewe, matatizo yake atamsaidia nani? Kwa hiyo unakuta mimi nikaa nimebaki sasa ndo nimesimama, inabidi nipambanie. Sasa zile hustling ambazo napitia mpaka leo napambania, nakuta sometime kodi inaisha, afu mimi sina hela, huku nipo, afu mwenyewe nawaza, napigiwa simu, njoo studio mwanangu, kama hivyo mwanangu Easton ananicheki. Oh, njoo studio mwanangu, beat kali mwanangu nimepata hapo mwanangu, mizuka verse fulani ukipita mwanangu unaua unyama.
Yeah.
Afu nauli sina. Umeona? Kwa unakuta unawaza, afu huku mama ajala, kodi hapa na pale. Kwa hiyo ile ikawa inaniumiza sana. Na nikiongea na mama, nikiongea naye mama akikumbuka, yani haya maisha ambayo anapitia magumu, akikumbuka ile situation alikuwa na miguu miwili anakuwa analia. Kwa hiyo akilia mimi anakuwa azidi kunichanganya, nafika hatua mimi simpigii mama simu hata wiki, nakuta nikipata tu hela namtumia. Simpigii kwa sababu nikimpigia mwenyewe najisikia vibaya kile ninachokifikiria.
Yeah.
Kwa baadaye nikaona hebu ngoja niandike ngoma ambayo inaweza ikawabeba watu wengi. Na mimi pia mama yangu kwa sababu alikuwa na miguu miwili baada ya kukatwa, alikuwa ni mtu ambaye anaona aibu kutoka nje kuonekana kwa watu kwamba yeye ni kilema. Umeona?
Yeah.
Nilipambana bro mwanangu, nimepata mara yangu ya kwanza nilishika milioni 1 naitafuta kwa jasho langu kumnunulia mama gongo nani nini mguu wa bandia ule wa kuvesha ule kama wa Stara Sajuki.
Yeah. Yeah.
Ehe, nanunua. Afu nimenunua ule mguu uweze mimi nimepambana mwanangu, nimenunua. Yaani ilikuwa ni hela ambayo naweza kufanya video na vitu vingine, lakini kwa blessed ambazo mimi nampenda mama yangu. Yaani bora nikose mimi kula mama yangu wale.
Kweli.
Kwa nikaa nimeforce nimenunua mguu. Ule mguu tumenunua, sasa ule mguu wenyewe unenepi wala ukondi. Ndio tatizo liko hapo. Kwa unakuta mama labda akinenepa kule mguu unakuwa unamchubua. Kwa hiyo ikawa kazi bure ile imeenda free.
Yeah.
Kwa mpaka leo mama anatumia magongo.
Yeah.
Umeona? Kosa ile kana niumiza situation, nishapoteza hela, hatuna hela, afu bado ule mguu wenyewe hautumiki, mama atembelea magongo, business inabidi nitafutie biashara kwa sababu kazi tena hawezi kufanya.
Hautumiki.
Inabidi nipe kodi kwake nipe. Kwa mwisho wa siku ile ikaona hapana, ngoja niandike kitu ambacho kama kuna watu wengine wana maisha kama haya wanaweza wakajifunza au wakasaidiwa, au kama kuna watu wana uwezo wanaweza wakasaidia watu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona hii picha kupitia maisha yangu, Mwenyewe ukweli, sio kwamba naongea hapa labda ninatania, ni kweli naongea ukweli.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ana tuishie tu hapo kwanza. Tuishie.
Okay, pole sana mwanangu. Sasa kwenye yule mshikaji ambaye nilikuona naye una baadhi ya video upo naye Good Luck. Ilikuwaje kwaje nyinyi wawili mkakutana mkawa mnafanya vitu kwa kwenye ngoma yako ya Sisikii, kuna sehemu anaongea mwishoni kule. Ilikuwaje kwaje ninyi mkakutana au TikTok ndo chimbo lenu? Yaani ilikuwaje kwaje nyinyi mkawa bondi yani?
Yaani unajua nikwambie kitu, yaani mimi katika historia yote ambayo nimeelezea hapa, situation na nini na nini na nini, ukiachana na situation ya mama, situation ambayo imenikuta mimi na mwanangu Mr. Mwanya kukutana naye, nikisema nisimulie hapa jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hivi hapa tunaweza tukakesha mpaka kesho.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa ufupi kidogo.
Yaani kwa ufupi tu kwamba sisi wote tulikutana, kwanza tulikutana TikTok, yeye alipenda kazi zangu, mimi nikanapenda kazi zake.
Kazi zako.
Kwa mwisho wa siku akawa anajishuti nyimbo zangu, mimi pia napenda kuposti kazi zake na nini na vitu vingine. Mwisho wa siku tukachekiana DM, tukapeana namba, tukasema tukutane.
Yeah.
Kila tukipanga kukutana tukutane. Kwa mwisho wa siku anakuja kuingia maskani, mimi watu wengi wanafahamu kule TikTok kwamba ni rapa ambaye huwa sijifichi, huwa natumia moshi fegi.
Yeah.
Kwa wakati tunatumia fegi na nini, sasa siku tumetulia pale maskani mtaani na nini, akawa ameingia Mamwela maskani.
Yeah.
Kwa kuingia sasa siku ambayo anaingia maskani, kabla hajaingia maskani ndio siku ambayo mimi na appointment na Mr. Mwanya anaingia mtaani.
Yeah.
Umeona? Anakuja pale ana iPhone sio nini. Nilikuwa anafika tu pale na maskani wanafika. Oya, ilikuwa kisanga. Yaani ndio maana nakwambia nikisema nisimulie hapa, yaani tutakesha.
Yeah.
Lakini next time naweza nikaielezea kwa nafasi nyingine, afu nadhani nitakuwa nipo naye mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa imebamba zaidi, kwa sababu kuna vitu naweza nikavisahau vilivyotokea siku hiyo. Maana yaani kuna vitu vilivyotokea nikisema navirudia.
Yeah.
Sehemu ambayo yani jinsi wakati tunakimbia, yani wakati tuna escape ile tukio.
Yeah. Yeah.
Yaani mwanangu jinsi alivyo escape ni yani ukirudisha kwenye reality ya kawaida.
Yeah.
Tulimwambia mjaribu ku escape kama ulivyo escape.
Naweza kusema ni movie ya Netflix au.
Haiwezekani, ni uchawi, yani ni ujinius, yani ni kwa sababu yeye ni mgeni, sisi wenyeji, yani wamekamatwa wenyeji, yani walikuwa wanakimbia, wanazijua chocho, yani pale home kutoka milango miwili huku na huku na yote imefungwa.
Yeah. Wageni wamepona. Yeah.
Wale wameshindwa kukimbia, lakini yeye au sio bwana, kaweza kuescape na yeye alikuwa karibu na askari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Afu kitu ambacho mimi sasa muda huo yeye ana escape huku, mimi ndo yani ninatoka nje nasikia maskari, afu mwanangu yupo ndani. Afu maskari nikiangalia wale pale.
Yeah.
Si unajua? Nikaona oh, hii noma. Ni kwanza nikatupa kwanza ushahidi.
Yeah.
Natupa ushahidi hivi. Na sasa mwanangu inakuwaje? Hapa nikisema nirudi kumfuata mwanangu nimstue, ni noma, tayari tunaisha oh. Sasa hata kama tukiisha wote nani atamtoa mwenzie?
Maisha yote.
Si unajua?
Kweli.
Alafu pale nilipo ni koldo. Askari kasimama kama pale mbele. So kuna mtu akawa ametoka chumba kingine pale, yani kwa mbele yake ametokeza hivi kama amemziba askari. Askari ashaniongelesha kabisa. Tulia hapo hapo. Si unajua zile. Kwa ile mtu mwingine akakuta amelala ndani, afu mchizi kalala yuko na mke wake.
Ai.
Mimi nikatumbukia pale pale katikati nikajifunika na shuka, tulieni. Mapepe tulizeni.
Yeah.
Kaingia pale mwanangu na mimi nikajipigisha shuka. So unajua nimetulia kimya, nikaona haitoshi hapa noma, nikaingia uvunguni.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuingia uvunguni nasikia kama kuna mtu ndani atoke huko. Wewe tena kuvunja miguu. Nikaona
Yeah.
Nikiangalia na eleni na misaa na minini afu tattoo hapa bi mkubwa aliochora.
Yeah.
Kwa nikaona hapa yani nikikamatwa na hizi rasta zangu kwanza wakizikata hizi da inakuwaje? Yaani hizi watu wananijua TikTok Mgogo Classic nikiposti inakuwaje? Yaani nitakuwa kwenye muonekano gani?
Yeah.
So nikawa nafikiria vitu vingi. Hapo nipo uvunguni nikaona hapana, huko uvunguni wakija lazima waangalie uvunguni, wachungulie. Na mlango uko wazi, sio kwamba nilipoingia mlango ulifunga.
Mm.
Mlango uko wazi. Wale sasa walioko ndani wanatetemeka sasa. Wanaona mimi nishawaletea msala.
Balaa.
Kila mtu ananikwepa nikijisogeza kwa huyu, ni hapo nimetoka kitandani nimerudi tena, nimetoka uvunguni nimekuja kitandani.
Yeah.
Sasa nikijisogeza kwa huyu ananikimbia, huyu ananikimbia.
Yeah.
Nikaona sio kesi. Nilichokifanya mimi nikatumia ubabe. Nasikia askari anakuja kabisa, nasikia ile wanaingia chumba cha kwanza, chumba cha pili wanakagua, si unajua?
Mm.
Mimi nikaona hapa sasa hapa kama uadui mchizi yuko huku, mke wake yupo huku. Mimi nilichokifanya kageuka kwa mke wake nikamkumbatia, nikajifunika naye shuka.
Mm.
Nimemshikilia moja kwa moja, yani nimemshikilia kama mke wa Afande kaja akafungua mlango, anaingia anaona watu watatu wamelala.
Kama mke wako.
Yule blaza sasa alichokifanya ikatulia vile vile. Yaani kama anaota vile, si unajua?
Yeah.
Anatetemeka ila shuka sasa ndo linamstiri.
Yeah.
Mimi nimegeuza mgongo nimemkumbatia yule. Kwa afande akajua mimi yule pale mke wangu, afu yule mchizi sasa ndo labda alikuwa anakimbia afu kaja kalala pale hana ushirikiano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au sio bwana? Anavunga.
Kama umemuuzia kesi vile.
Hapo nikasikia ase wewe unajifanya umelala. Anamgusa hivi, kimoyo kinaenda mbio. Kumbe mchizi alikuwa na wasiwasi na mimi kwamba naye ni mtu na familia yake na watoto. So unajua zile.
Yeah, yeah.
Sasa wewe mbona unatetemeka hivi?
Yeah.
Mtu gani alitoka kulala na macho meupe hivi?
Yeah.
Ieleza vizuri serikali.
Kambeba.
Sasa watoka nje akajitetea tetea nini kwa sababu ya utu uzima wakamwachia.
Yeah.
Lakini mimi nikaa nimepona. Kwa kama ameisha bla zangu, sasa nikaa nawaza mwanangu atakuwa ameisha.
Yeah. Good.
Good. Lakini afu ndo mara ya kwanza afu ndo tunakutana mwanangu ameisha.
Yeah.
Oya. So poa, natoka pale sasa nawaza nafika kule na bwana vipi? Oya kaisha blaza wa kwanza, kaisha sunani. Umeona? So nikasema ngoja kwanza nitokeze hivi kimtindo mtindo, sija kama ameondoka afu kumbe ameondoka kumbe wapo. Kwa nikasogea na nini, nauliza wanangu vipi blaza yako kaisha?
Yeah.
Sijui kuna mwanangu mwingine Poison alikuwa naye naimba. Ah, mwanangu Poison naye kaisha.
Yeah.
Nikaona hey Mr. Mwanya. Ah, mwanangu yule jamaa wa ajabu. Nikamwambia vipi? Hi, mwanangu njoo nikuonyeshe alipopita. Oya mwanangu kibanda, yani ni banda ambalo tunafuga bata.
Yeah.
Hajagusa bata. Yani kama angekuwa amegusa bata angekuwa amechanika au angekuwa ameumia amepasuka.
Yeah.
Yani karuka ile banda. Yani da mwanangu sijui nikwambiaje. Yani mimi nadhani tutaongelea kwenye next time nikiwa na yeye mwenyewe. Yani hapa nahisi kuna vitu naweza kana visahau.
Fresh haina noma. Yeah.
Yeah.
Sasa katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliumba hapa duniani ni sisi viumbe hai. Kwa hiyo hakuna kiumbe hai kisichokuwa na mahusiano. Wewe mahusiano au mapenzi yana nafasi gani sana kwako?
Ah. Eh.
Yupo mama mtu.
Ah, unajua ni so I know.
Tusimtaje, tusimtaje.
Kumtaja pia naweza nikamtaja kwa sababu mimi ni mwaminifu, lakini kuhusu masuala bwana ya mahusiano, kusema ukweli mimi mke bwana sina mke, sijaoa kabisa, lakini na mtoto.
Yeah. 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 Yeah.
Na mtoto anaitwa Ilvan ambaye nimechora hii tattoo, nimechora tattoo hii hapa hii. Kama ukiangalia vizuri hii hapa tattoo yake.
Yeah.
Hii tattoo nimechora muda sana ya Ilvan. Ilvan wa kike, wa kike, wa kike.
Wa kiume au kike? Ah, bamkwe.
Yeah. Mwanangu mimi haolewi na mtangazaji. Mwanangu mimi ni hatari sana.
Okay, tumalizie kitu kimoja.
Yeah.
Kwenye haya mambo ya polisi kwa kukamata kamata watu, kwenye mastudio mengi kunatokea majanga fulani hivi yani ambayo ni mengi mengi, watu kuvamia vamia, hasa polisi kuja sometimes, sio kuvamia, kuja kuangalia, kwa sababu kuna taswira fulani inaonekanaga kwamba studio kuna sehemu fulani watu wa masela masela sana. Je, ukuta mkasa kama huo, labda upo na producer nini, wamekuja wazee,
Ah, hizo zinatokea, lakini sisi tushazoea tunaishi nazo.
au sio? Yeah. Sasa bwana, hapa nipo na producer pia. Tupo na producer mwanangu hapa Mgogo Classic.
Yeah.
Bwana producer, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Gudi gudi.
Da, good good mzee.
Mambo ni vipi?
Ah, fresh.
Wewe ndo mmoja kati ya watayarishaji wa ngoma za mwanangu hapa Mgogo Classic, au sio bwana?
Ya kweli.
Changamoto ya kufanya kazi na mwanangu ipo vipi na mlikutana kutana vipi?
Ah, kama alivyoelezea pale kwamba kuna dogo janja alimcheki ambaye ni mdogo wangu ambaye niko naye hapa anaitwa Uzi Star.
Yeah.
Uzi Star alimcheki and then mpaka kafika studio. Mimi mara kwanza nilimkutana naye studio, ila jamaa toka alivyofika nikaishi naye kama tushawahi kuonana kabla.
Yeah.
Hata mwenyewe ukimuuliza atakwambia.
Yeah. Kishikaji live.
Yani kama nishawahi kukutana naye nyuma.
Yeah.
Of course ni mtu mmoja ambaye yuko peace, understanding sana, anaelewa. Ukimwelekeza kitu anafanya. Kwa ndo hapo nadhani tunaenda sawa kutokana na hivyo vitu.
Sisikii ni ngoma ambayo umeiandaa wewe, si ndio?
Yeah, kuanzia beat kila kitu.
Uliandaa kwa muda gani? Yani mlifanya kazi hadi mkakaa chini mkagonga biti, mwana akaja kaingiza mambo, ilichukua muda gani na changamoto zipi ambazo mlikutana nazo kwenye kuiandaa ile Sisikii?
Sisikii kwanza tulikuwa na idea akiwemo Mr. Mwanya na huyu na mimi mwenyewe.
Yeah.
Tulikuwa hapa hapa studio, then tukawa tumeselect idea moja katika clip zake. Kama bwana, mbona hii clip hii idea kali?
Yeah.
Au kwani tusifanye hii idea? Umeona? Ila kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba hatukufanya hiyo clip idea kwenye hiyo clip.
Yeah.
Umeona? Kama tukaenda tukaenda tukaenda, kuna clip nyingine. Umeona?
Yeah.
Kuna clip nyingine ambayo jamaa aliposti ndio ina hiyo Sisikii.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya mimi Mwanya na Mgogo mwenyewe tukawa tumekaa tukaisikiliza, mimi nikasema mimi kama producer nikasema mwanangu, hii idea is the best, kwamba hii hapa ni best idea, tukiifanya ni nzuri.
Yeah.
Yaani kuna kitu fulani ambacho mtu anaweza akajifunza, yani kuna mistari fulani ambayo ni mizuri.
Yeah.
Kweli tukawa tumeplan hivyo, mimi nikaanza beats hapa, beats akichukua muda. Beat akichukua muda kweli nikawa nimegonga beat, nikamaliza, Gogo kaingiza verse zake hapo, then katembea. Nakumbuka ngoma kuisha ikuchukua muda kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa namzuka nayo.
Yeah.
Umeona, yani mwenyewe nilikuwa naisikiza yani kila muda yani.
Jamaa alivyopita nini.
Yeah.
Yeah, kwa haikuchukua muda mimi nikawa nimefanya mixing then nikamcheki. Wewe mwanangu wewe track tayari.
Na studio ndo hii ambayo tunatengeneza mambo, tunapika pika nini kila kitu. Hebu waonyeshe kidogo ni studio ambapo wanetu wanamalizia kazi. Na director nani, producer, nikija upande wako wanakufahamu kwa jina gani na umeshafanya kazi na watu wangapi labda ambao wametoka na yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Mimi sijafanya kazi na wasanii waliotoka.
Yeah.
Mimi nimefanya kazi na undergrounds wengi.
Yeah, unawainua.
Yaani sio kwamba nawainua. Naweza tunainuana undergrounds wengi sana nishafanya nao kazi.
Mnainuana basi. Yeah. Yeah.
Wengine sio hapa, wengine mikoani huko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo nishazungukaga zungukaga sana. Nishafanyaga kazi kabla ya raundi hii 2013 huko 14 huko hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Then kwa hiyo nikawa nimerudi tena kuangalia, nikarudi tena kimziki zaidi kwa sababu kipindi kile nilikuja sikuwa kama nafanya mziki serious.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nirudi, nitulie kwanza, nitulize akili kwanza nifanye muziki. Kwa hiyo sijafanya kazi na msanii yoyote ambaye yupo kwenye mainstream.
So unajisikiaje kwamba umefanya kazi na Mgogo Classic, ni moja kati ya msanii ambao upo nao hapa na wametembea kidesign fulani, na wamesogea watu kuwaona kama wasanii wakubwa wakubwa, kuwa comment, kumcomment mshikaji. Wewe unajisikiaje yani?
Kwangu mimi inaongeza passion ya kuendelea kufanya kazi pia, kwa sababu pia naamini kwamba vitu ambavyo tunavifanya watu wanaona.
Yeah. Yeah.
Pia kama mfano tu kama ngoma Sisikii, naona mapokezi ni mazuri na najua mapokezi yatazidi kuwa mazuri mbeleni. Kwa hiyo tutarajie mengi kutoka kwa Mgogo na Jomba Beats aka Winston. Maana yeye kani bless jina bwana. Mimi majina yangu sorry sijajitambulisha kabla.
Winston.
Mimi majina yangu naitwa Producer Jomba.
Yeah.
Umeona? Aka Jomba Beats. Ila situation ya ngoma ya Sisikii ikatokea mpaka mimi nikabadilishwa jina kutokana na utani wa hapa na pale, kwa sababu jamaa anapenda sana utani.
Yeah.
Kwa hiyo utani ukaja hapa na pale, ndio maana hata ukiangalia cover ya Sisikii imeandikwa Winston.
Yeah.
Akasema mwanangu, hilo ndio jina mimi nilokubless, nitakuita Winston.
Au sio?
Yeah.
Tunaishi nayo hilo. Studio inaitwaje?
Studio inaitwa Power Empire, Power Empire.
Hebu waelekeze wana kwamba ipo kipande fulani hivi, wakitaka kujongea waweze kujongea ma underground na wasanii ambao tayari wapo wanataka kurekodi na kufanya kazi na wewe, waje sehemu gani?
Mwanangu hapa studio ipo Buguruni Malapa.
Ndio.
Ukishuka tu pale nadhani ukinicheki, nadhani namba ndazitaja hapo mwishoni.
Yeah.
Yeah, ukinicheki tu mimi nakufuata stendi kwa sababu ipo karibu na stendi tu, yani dakika 0.
Tudondoshe namba, tudondoshe namba.
Okay, namba ni 0627 0557 12.
Yeah. Bwana, hizo ndo namba za producer Winston. Sasa nirudi kidogo kwa mwanangu tuweze kumaliza naye. Maana kuna ngoma ameachia inaitwa Sisikii, inabidi muijue kwanza na muisikilize, maana mwana kaua sana. Bwana, hebu ongea na mashabiki zako kidogo.
Kwanza kabisa nafurahi kwa hapo ambapo wameweza kunifikishia ngoma ambayo mpaka sasa hivi inaendelea, ina mwendo mzuri, yani inaendelea vizuri.
Yeah.
Na pia Sisikii ni ngoma ambayo mimi mwenyewe natarajia kwamba itafika mbali zaidi hapo ambapo imefika.
Yeah.
Ni ngoma ambayo inaweza ikaigusa jamii kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Ya mimi kwa ambao hawajaisikiliza bado, labda nipite hata mistari minne hivi, afu atakutana nayo YouTube au vipi?
Yeah. Waelekeze kwamba ni sehemu gani na gani unaweza kuipata hiyo nini.
Hiyo ngoma ipo Audiomack na akaunti Mgogo Classic.
Yeah. Jina.
Ukiingia pale wewe andika Mgogo Classic Sisikii, ukiingia unaiona pale akaunti yangu, nayo pia ni mpya, ina siku 3.
Yeah. Yeah.
Na pia YouTube ukiingia Mgogo Classic, YouTube wapo watu wengi ambao wanatumia Mgogo Classic ambao ni fake.
Yeah.
YouTube hata Instagram ukiingia sema tu akaunti zangu zinakuwa ya kwangu special, lazima iwe tofauti na watu wengine.
Yeah, kweli umekuwa mwanangu.
Ya, kwa hiyo ukiingia YouTube watu wengi wakiingia wakiandika Mgogo Classic zitakuja nyingi, lakini sasa hivi ukiandika Mgogo Classic kwa sababu viewers wanapanda, inakuja kwangu pale Sisikii, ngoma Sisikii ya kwanza kabisa, kwa sababu nimepost, ndio post ya kwanza kabisa, nimepost post moja ambayo ndio Sisikii, hamna post nyingine, ndio account yangu special, na DP yake ina wallpaper ya blue, nina picha pale ipo nimeinama hivi chini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio account yangu. Kwa watu wa subscribe pale, wa view ngoma, waiangalie pia, wa share, wa like, waweke ma status huko, iendelee kusogea. Hiyo ndio support ambayo mimi naitegemea kutoka kwao, sio pesa au sio vitu vingine, hiyo ikitokea, lakini mimi nahitaji support ya muziki wangu uifikie jamii inavyotakikana, yani inavyowezekana.
Yeah. Yeah.
Kwa ya ipo YouTube pale, ukigusa ni audio, video bado. Nadhani tupo kwenye project tunaweza tukaachia video muda wote.
Wakae tayari.
Waswahili wanasema kwamba nyani alioni kundule. Mimi mwenyewe naweza nikasema hatuwezi tukaonana, lakini utaona ya mwenzako. So mi leo nimeona kipaji cha mwanangu Mgogo Classic ni moja kati ya watu ambao wana vipaji vikubwa sana vya kurap. Ndio maana nimesogea leo kipande cha wapi panaitwa hapa?
Hapo panaitwa Buguruni Malapa.
Buguruni Malapa, kuja kupiga naye story mbili tatu pamoja na producer ambaye anapiga naye kazi. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni Nia Media. Endelea kubaki nasi uweze kupata story mbalimbali zinazotrend ndani na nje ya mipaka plus 255 I'm in Tanzania. Goodbye.
Ciao.